Aliwaacha Wajaluo kwa giza. Kwa nini? Hamuna kingpin. Hamuna kingpin. Ndio maana, sikiza. Ndio maana hiyo kweli. Ile makosa kubwa yenye Mheshimiwa Raila Odinga alifanya, tunamheshimu sisi kama Waluhya, mimi kama Mluhya tunamheshimu sana huko kwetu. Lakini ile makosa alifanya, makosa kubwa sana, aliwaacha Wajaluo kwa giza. Kwa nini? Hamuna kingpin. Hamuna kingpin. Ndio maana, sikiza. Ndio maana Rigathi Gachagua wametulia, wamenyamaza, wanaona nyinyi hakuna mtu yote ametoka kule Ujaluoni akataka kufuatilia kifo cha Raila Odinga. Raila Odinga hakuwa mtu wa kawaida. Raila Odinga alikuwa mtu wa heshima, alikuwa anaheshimika dunia mzima. Amekufa kifo chenye hakieleweki, na hakuna mtu mmoja hata mmoja kule Ujaluoni amekuja kusimama na akataka kujua ni kwa nini ama ni Raila Odinga alikufa namna gani. Ndio maana Rigathi Gachagua amekuja anataka kufuatilia. Nikirudi upande wa Wandayi, nataka niseme hivi. Wandayi, kuiba kwa Wandayi si kitu mgeni kwa hii serikali ya sasa. Mtu mwenye anaongoza hao cabinet kama rais, yeye ni mwizi, yeye anahusika. Hii maneno anajua, na ndio maana nikimalizia, sitaki kuongeza, ndio maana nikimalizia nataka niwaambie ya kwamba ili tuwe na maisha mzuri hapo mbele, ili tuwe na maisha mzuri hapo mbele, tujue tukufuata sheria, tujue kufuata sheria, tuache wizi, tuache corruption. Wacha tuweke mtu anajua sheria, mtu anaitwa Edwin Sifuna. Asanteni.
Haya, leta mic.